Na wanaokwenda kuwa wasimamizi wa chaguzi hizi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ilitawekwa pingamizi, wagombea wa vyama vya upinzani wataondolewa kwa kushindwa kuthibitisha uhalali wa kipato walichokiandika, walichojaza kwenye fomu zao, na kufanya mitaa iende kwa CCM bila ya kuwa na pingamizi la kiuchaguzi, bali pingamizi la kiufundi. Kwa hiyo hiki kipengele hiki ni kipengele kinacholeta tabu pia katika chaguzi za serikali za mtaa. Wagombea wetu kuthibitisha kipato halali ni ngumu sana, na ukishaweka useme mgombea lazima awe na kipato halali, manake kama akishindwa kuandika kipato halali anakosa sifa za kuwa mgombea. Kwa hivyo mazingira yanayotengenezwa na TAMISEMI, mazingira yanayotengenezwa na Tume ya Uchaguzi ni mazingira ya kiubaguzi ndani ya nchi yetu. Sisi sote ni Watanzania, hatupaswi kutengeneza mazingira yatakayowafanya wengine waende wapate haki ya kupiga na kupigiwa kura na wengine kazi yao wawe wapiga kura, kwa sababu kipengele hiki hakipo kwa mpiga kura. Yaani mpiga kura hutakiwi kuwa na kipato halali ndio upige kura, isipokuwa unayetaka kupigiwa kura ndio unatakiwa uwe na kipato halali. Maana yake nini? Wakikuengua katika kupigiwa kura utakwenda kuwa mpiga kura. Kwa hiyo kuna watu wanatengenezwa kuwa wapiga kura na kuna watu wanatengeneza kuwa wapigiwa kura. Katika ukuaji na ustawi wa demokrasia, hiki ni kikwazo. Hizi ni chaguzi za watu wa chini, waachie watu wa chini wafanye chaguzi zao, wachague kiongozi atakayeweza kuwafikisha pale ambapo wanahisi wanahitaji kufika kwa mustakabali wa mitaa na kata zao. Tumemsikia juzi Kangi, waziri wa mambo ya ndani, anasema hajapata taarifa na malalamiko kutoka chama chochote cha upinzani kwamba wanazuiwa kufanya mikutano. Sisi kama chama cha wananchi tuliwaita, tulitaka kufanya mkutano mkubwa Vingunguti, tukapeleka na barua na nakala tukapeleka kwa msajili wa vyama, naye pia alisema hajawahi kupata malalamiko hayo. Lakini kilichotokea, jeshi la polisi likaendelea kusisitiza kwamba hakuna ruksa ya kufanya mikutano hiyo. Msajili wa vyama akaingia kushoto, akasema yeye sio mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano ya vyama vya siasa. Wakati haya yakiendelea kwetu sisi wapinzani, CCM wanaendelea na Dar es Salaam ya kijani, Mtwara ya kijani, Ruvuma ya kijani. Sirro yupo ametoa tamko zuri sana juzi hapa kama IGP, kama kiongozi wa jeshi la polisi. Lakini tatizo lililopo, tunaozuiwa ni sisi tu wapinzani. CCM wanaendelea kufanya shughuli za mikutano ya hadhara. Tunamuona katibu mkuu, tunamuona nani Polepole wanafanya mikutano. Hawa si viongozi waliochaguliwa kwenye chaguzi mkuu uliopita 2015, lakini walikuwa wanafanya. Mizengo Pinda alikuwa Mtwara pale kwenye Mtwara ya kijani, sio diwani wala sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa mkoa wa Mtwara, lakini kafanya mkutano wa hadhara. Sasa IGP, unapowakosoa makamanda wako, tunakupongeza, ni kauli ya kijasiri, lakini iendane na vitendo, utekeleze. Na pale tunapozuiwa sisi, uambie makamanda wako kwamba hampaswi kufanya hivyo. Jimbo la Mtwara mjini, Maftaha Nachuma naye atafanya ziara kwa malengo haya haya niliyoyaeleza katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pia naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya naye atafanya ziara katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Singida na Manyara kwa malengo ya haya haya tuliyoyaeleza. Nini kitafanyika huko? Tutafanya mikutano ya ndani, lakini tutafanya makongamano kwa upande wa mwenyekiti katika mikoa minne. Tutafanya kongamano la kwanza Simiyu, kongamano la pili tutalifanya Tabora, kongamano la tatu tutalifanya Kigoma, kongamano la nne tutalifanya katika jiji la Mwanza. Pamoja na mambo niliyoeleza hapo awali, lakini kazi pia ya makongamano haya ni kunadi na kuitambulisha sera mpya ya Chama cha Wananchi CUF, sera ambayo inatambulika katika misingi ya haki sawa na furaha kwa wote. Tutaieleza kwa.
Kina na tutatumia baadhi ya vyombo vya habari vyenu vilivyoko mikoani huko na wengine tutatoka nao hapa.